Mtihani uliopita.
Kwa maana gani?
Ana alama nzuri kuliko mtihani ule mwingine ya 20.
Alishika nafasi gani? Ya 20. Halafu unadiriki kusema eti alifanya vizuri.
Alama ndizo muhimu baba.
Eti alama, my foot. Eti alishuka nafasi darasani kisha akaongeza alama. Afadhali angepunguza hizo alama kisha akapanda nafasi darasani.
Lakini
Hamna cha lakini. Nimechoshwa na hizo hadithi za alama kupanda. Kila tukilizungumzia hili unakuja na hizo hadithi za alama. Heri zipotelee pote. Huyu sasa ashakuwa mbumbumbu wa kutupwa. Wala huoni kuwa mchele umeingia mchanga.
poa moto Baba Lemi. Mimi naona kuwa mtoto amejitahidi, japo kweli hakupata nafasi nzuri kama awali. Zaidi ya yote, mtoto anaendesha mambo yake kwa udhu na adabu. Ni mara ngapi ametuzwa kuwa kubeli? Sisi tunafanya kadri ya uwezo wetu, naye Mungu hutoa kwa kiasi.
Emma, kila tunapolizungumzia swala zito kama hili, unarudi pale pale kwenye Majaliwa. Sasa umemalizia kuiolea unyonge.
Ndio inifae nini? Mimi mwenyewe sikuwa mnyonge, ninajua maana ya bidii, lakini vile vile ninafahamu kuwa bidii pekee haifaulishi kila jambo.
Haya. Mimi ninaondoka sasa hivi.
Mara.